أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، إنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika mfululizo wa mazungumzo yetu tuko katika kuendelea na sifa za mtawala anayetawali dola ya Kiislamu. Na yana tumezungumzia sifa nyingi. Mnena awe Muislamu, awe ni mwema wa kutawali, awe ni mwanamume, awe ni mwadilifu, awe ana uyuzi wa kisiasa, awe ni mwanachuoni, kwa maana awe amesoma, ana elimu ya kuweza kuifahamu sheria ya Kiislamu, kwa maana ya kuwa mujtahid. Kwa sababu kama namna tulivyozungumza nyuma na tutakavyokuendelea kuzungumza, kiongozi huyu aliyoko yule kitwa cha mwili wa umma wa Kiislamu ni kiongozi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwakilisha kuendesha utawala wake katika ardhi hii. Sababu tumenena mtawala wa hakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu utawala wake waendeshwa kupitia mwanadamu katika ardhi. Ule mwanadamu atakakusimama kutaka kuendesha utawala wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, jibika kuyua takwa ya Mwenyezi Mungu anavyotaka uendeshwe utawala wake katika ardhi. Yani kwa ibara fupi, awajibika kujua sheria ya Mwenyezi Mungu, awajibika kujua anaporidhika Mungu ni wapi na asiridhika ni wapi. Na hili la kuelewa wapi aridhikapo Mungu na ni wapi haridhiki Mungu, wapi pafaapo kupekwa, wapi pasipofaa kupekwa, hili la maana kwamba huyu mtu ni mujtahid, ni mtu ambaye ni msomi, aielewa sheria kisawa sawa, asizipeke makosa. Kwa hivyo ndio utapata watu hawa ndio Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa, au kwa lugha ya Qur'ani amewapa idhini. Wakati tunaposoma aya tunapomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkaripia mtu anayezungumza hukumu za Kiislamu na kupanga mambo ambao hapo idhini. Tufahamu maana ya idhini, yani hana uyuzi wa kutosha. Qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, nena, je, Mwenyezi Mungu amewapa idhini? Na utakuta watu pesi kuketi kwenye kiti kutoa fatwa, keti kwenye kiti baini Mungu ame hivi, Mungu ataka hivi, jambo fulani au halifai. Kati unapozungumza neno hukum shar'i, yani unapobaini hukumu, huwa maana wewe unazungumza kwa niaba ya Mungu katika ardhi, waeleza hukumu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anayestahiki Sineni hakusiketi mtu kukamaliwa hartoyua hukumu Kiislamu, awajibika keti mtu, bali Mwenyezi Mungu atawauliza watu wakiwa hawakuunda watu sampuli. Aya Mwenyezi Mungu atuambia, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi ad-din wa liyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Watu waliokuwa pambizoni mwa Madina kwenye vijiji walikuwa kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, tunataka kuya kusoma na sisi bwana, hutupita mambo. Hawa walioko Madina walioko karibu na wewe asubuhi na usiku wakazia usikia hadithi zako, usikia hukumu mpya mpya ziteremkao, aya mpya. Sisi tuko mbali huko, tuko jijini huko na sieo masala ya simu wala barua wala nini, kupitwa na miezi hayayua ahkami zilizotoka. Ya Rasulullah, tufanyie na sisi tuko mbali na wewe. Mwenyezi Mungu atimshe aya wajibu, ache aya kumfundisha namna ya kuwajibu wafi wake, kwa kulalamika watakusoma na wewe wamwambia na tukiwa tutaondoka kijijini tutetuye maisha ya mama. Lakini tuneneni watu wange maduka kufungiwa kama yao mathalan tu tukeni mui usute tutokeni wenye kwenda Madina, wenye kwenda Azhar, wenye kwenda Kumu, wenye kwenda wapi, sute tunataka kusoma. Utakuwa hiyo huku yo tu mko uyazwa. Eyo hatuko na sute tutoka. Mita itaroteka, mita vunda. Sasa ndio angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala teremsha aya kwa Bwana mwambia wama kana almu'minuna liyanfiru kaf. An-nafar ni al-khuruju imma liljihad wa imma li talabi al-ilm, ndio maana an-nafar. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia ma kana almu'minun, haiwezekani waumini wote liyanfiru kafa, toke wote ndio kusoma. La, wengine wataka kufungue maduka, kuna wengine wataka walime, kuna wale watakaofanya, wengine wawe madaktari, wengine sio watu wote toka ndio elimu ya dini. La, dini hiyo hii Qur'an yani na wazi. Una masala kwa ile kwamba bana fungani maduka tutokeni sote, hakuna dini hiyo. Watu wakatazwa kutoka wote kwenda kwa mtume, kwenda kusikiza elimu kwa mtume. Mwenyezi Mungu anambia la, mustokeni yote. Ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin ta'ifa. Mukitaka nidhamu mzuri ni hini, katika kila kundi watoke taifa, na taifa Kiarabu wanena yahesabiwa kutoka tatu kwenda juu. Yani katika kila community, katika kila kundi toani watu wangapi? Watatu, wanne, watano, wende wakasome. Falaula nafara min kulli taifa, min kulli firqatin taifa, limadha? Liyatafaqahu fi ddin, wende wakajisomee katika dini, wawe mafukaha wakisawa sawa. Liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, pindi watakapokumaliza kusoma warudi kwao, wae wawaelimishe na nyinyi ambao hamukupata kufanya nini, kwenda muliketi mukashikilia mui, kwa sababu hamwezi kutoka nyote. Kwa hivyo ni muhimu sana katika kila umma, katika kila society kuwe taifa, watu watatu au wanne Waislamu wapange kuwasomesha dini, kuundwa kidini na kupangiwa mambo yao, ili tupate viongozi. Kwa sababu ikiwa tunataka kufikiri Kiislamu, ikiwa tunataka kwenda Kiislamu katika kila mahala, katika kitu tunataka mwanachuoni. Bila ya mwanachuoni tutazitosa. Na hapa ndio napenda kutoa nasaha. Hakuna twapanga, tumekuwa kama ule mtu alotwambia mshairi, bunayya inna minar rijali bahimatan fi surati rajuli sami' al-mubsiri fatinun likulli musibatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'uri. Amwambia bunayya, e mwanangu, inna minar rijali bahimatan, katika hawa watu waonao watembeao kuna wengi wanyama, ungawaona wewe binadamu. Inna minar rijali bahimatan fi surati rajuli samii almubsiri, ngao utamwona katika sura ya mtu mwenye kusikia na mwenye kuona masikio, macho na kila kitu. Kwa nini ni bahima? Atuambia fatinun likulli musibatin fi malihi. Leo kila mmoja ni hodari wa kubambanya msiba wowote wa mali yake, msiba wowote wa ulimwengu wake, lakini wa idha usiba bidinihi lam yash'uri, lakini misiba ya dini ikitupata hakuna yuwao kuitibu misiba kama hii. Leo utakuta kila mtu katika kila family tumezaa, alhamdulillah. Ni nani aketio akanena jamaa, tutapanga vipi kuunda viongozi wa dini? Hupangwa kuundwa madaktari, hupangwa kuundwa mainjinia, hupangwa kuundwa kila sampuli, walimu wa skuli, walimu wa nini. Lakini ni nani limkerao kuketi kufikiria wata na mimi yeye mwanangu mmoja awe mwanachuoni wa dini? Au sisi kama kundi tumepanga nani kumsomesha awe mwanachuoni wa dini, kama vile tunavyohitaji daktari? Na juzi tumesikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ukipita kwenye mii ikiwa mmoja katika watu watatu hakuna, usingie muihono. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nani? Faqihun na nani? Na tabibu, sio? Mmoja alitutajia ni mwanachuoni. Leo uko wapi mustakbali wa wanazuoni katika jamii yetu? Jamii tunayodai tunataka kupanga mambo ya thaura, tunataka kuleta mwamko wa Kiislamu. Nani atauendesha mwamko huu ikiwa hatuandai wasomi wa Kiislamu? Na nikinena kuandaa, si kushika kijana mkono ukapeka madrasa, Sheikh. Haimaanishi bana shika kijana mkono ukampeka madrasa, mzee kumtia madrasa basi. La, kusoma madrasa haimaanishi kwa utakuwa mwanachuoni. Kusoma skuli haimaanishi mtu atakuwa mtaalamu. Manake sisi pia tumekuwa tunataka kuyarukia mambo. Manake saa nyingine utasikia watu kulaumu tu. Na madrasa huendewa kukitokewa kuna nini? Kwa nini skuli huendewa kukitokewa baba? Wataka kuniambia mtu akimaliza primary ashakuwa mwanachuoni? Ashakuwa mtaalamu katika mantiki ya kielimu ya kidunia yo? Wangapi wamemaliza form 4 sasa ya? Wana kima gani cha utaalamu mbele ya ulimwengu? Taambiwa tu ni mtu akukadiria aweza kusoma gazeti, aweza naye kunena kizungu pale na pale basi. Ikiwa mtu amesoma nasari miaka 3, amesoma na primary miaka 8, amerudi amesoma na secondary miaka 4, imekuwa mingapi hiyo? Na bado hayawa mtaalamu. Kwa nini kwenye dini wataka? Na bado hayawa mtaalamu. Kwa nini kwenye dini wataka kwa miaka 2 washafika? Kwa nini tusiwe na subra? Kwa nini tusiwe college akaenda ma university mpaka atakapoku graduate ndo atatoka ni college, akaenda ma university mpaka atakapoku graduate ndo atatoka ni 22 23 katika umri wake. 22 23 katika umri wake. Kwa nini hatumpangii? Hilo ni nukta ya kwanza. Sitaki kutoka kwenye mada, lakini mimi na tutaisoma dola tukiteremsha kwenye matatizo yetu tunayoyaishi. Pili, ulimwengu wa kusoma dini ni ulimwengu mgumu, tofauti na ulimwengu wa kusoma dunia. Kwa sababu ule anayesoma dunia huwa aiona dunia yake mbele ya macho yake. Mpaka yeye watajua tu, mimi kitaua daktari medical clinic, mshahara wangu kadhaa. Itajulikana wazi. Ye huanda kusoma yuwa mimi mshahara wangu nitaka kuupata kadhaa. Nikiwa mwalimu P1 mshahara wangu kadhaa. Ikiwa mwalimu ni diploma ni kadhaa, ikiwa ni degree ni kadhaa, na kadhalika mambo mengine. Lakini msomi anaosoma dini haya hayaoni. Haoni mbele yake.
Kwamba mimi utasoma dini kitoka na kiemba kadiri fulani itakuwa mshahara wangu kadhaa, hakuna. Ikiwa mmetoka na joho saizi fulani itakuwa ni haoni vitu kama hizi. Sasa wakati ikiwa msomi wa dunia aona mambo haya, msomi wa dini haoni, huwa hapa tunasema kumekosekana kitu kinachoitwa mushajia, chenye kumshajiisha mtu kusoma. Vipi tutakiunda kitu hiki? Kuliko huko kwenye dini. Utakuta kwa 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 kuliko huko kwenye dini. Utakuta kwamba ikiwa ni family, baba na mama, kuna vijana watano, sita, saba. Ikiwa mmoja ametaua kuwa daktari, mmoja ametaua kuwa wakili, mmoja ametaua kuwa injinia, kukapatikana na mmoja hushajishwa akataua akiwa kuwa mwanachuoni, wale wenye ulimwengu humwangalia huyo asiokuwa na ulimwengu, na wakamtilia maukwao ya kuweza kufanya nini? Kuendelea. Kwa hiyo ukamkuta msomi ndani ya familia yake ategemea nduze, ategemea kadhaa, na wale watakalo kupanga kufanya, wakipanga kujenga nyumba watazengea na ploti moja wamweke ndu yao, wakinunua bloki za kutia msingi watagawanya na bloki wamweke na nani na ndu yao. Sasa humfanya yule na yeye aweze kuona kwamba na mimi hapa nilipo naweza kutoa huduma, na ikiwa si katika familia yake basi ni umma, ni katika kijiji, ataitokeza ule ampe ploti, aitokeze ule ampe kadhaa, ili kushajiisha. Lakini ikiwa hakutokuwa na nidhamu za kushajiisha watu kusoma dini, tutakosa wasome wataka kusoma dini, ndugu zangu. Na ndio utaona mila hizi zilikuweko zamani, kwa kadri ya uzamani zimevundwa na zimetupwa. Kwa nini? Zitumiwa makosa zili nini, lakini zile ndio ilikuwa zikiweza kuwalinda mashekhe na kuwafanya mashekhe weni. Leo imekuwa mashekhe badali ya kuwa hawaangaliwi, hawana msaada, hawana nini, na ndio mara nyingi huonekana ndio watu wenye senti katika community yetu. Badali kwamba tayari ule mtu asoma udini, yeye tayari uko kwenye matatizo, amejitia mahali ambapo mpa matatizo, na bado community ya mwangalia kwamba yeye ndio mwenye nazo. Na dalili utaona tatizo la kwanza likitokea utakimbiliwa. Mimi mwambia jamaa mara nyingine, sisi Mungu ametupa elimu, ndio mtuulize masala ya elimu. Mkitaka masala ya senti ndio kwa wale waliowapa senti Mungu. Maana tunao matajiri sisi wamezopoa senti. Hasa utakuta zamani wazee walipokuwa wakilima wana hiswa ya nani? Ya mwalimu. Wakifanya kadhaa wana hiswa ya mwalimu. Zile zilikuwa ni nini zile? Zile ni katika sampuli ilikuwa ya kushajiisha na kumuunga kiuchumi ule mtu ambaye kwamba nataka araiwe, lau wewe unaketi pale mpaka uraiwe. Kwa hivyo kuna umuhimu ndugu zangu kuitekeleza hii aya. Mwenyezi Mungu anaotuambia wama kana almu'minuna liyanfiru kafa. Haiwezekani sisi sote twende tukasome dini, watu wa amu nzima. Ni jambo gumu, ni kinyume na maadili, ni kinyume na maumbile. Lakini tutaueni vijana wawili, watatu, wanne katika kila kipindi cha miaka minne mitano, tunani hawa tutahakikisha tutawasaidia kwa kila ndia wasome wawe wanazuoni, kwa sababu katika maisha yetu tunahitaji wanazuoni, sio katika hii ya Mungu. Al-Imamu Zainul Abidin na Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam atuambia majari al-umuri wal ahkami ala aidi al-ulamai billahi wal umanai ala halalihi wa haramihi. Mapeko ya mambo, mapeko ya mambo, yani kupekeshwa mambo Hayendi mpaka yaweko wapi? Atuambia majari umuri, mapeko ya mambo, wal ahkami, na hukmu, ala aidi ulamai billah, yako chini ya mikono ya wanazuoni wanaomuiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal umanai ala halalihi wa haramihi, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaamini kwa halali yake na haramu yake, yani amewapa idhni ya kutoa fatwa za kuhalalisha na za kuharamisha. Hii inatuonyesha kwamba kupekeshwa mambo dola lazima yawe mtu ni mwanachuoni. Katika sharti nyingine ni sharti ya uhuru. Au sharti hii leo tumenena haina maudhui. Bila shaka Uislamu haukuweta utumwa kama unavyotuhumiwa. Uislamu ulidirika utumwa umedudumia na umesambaa, na ukajaribu kuishi nao na kutumia mbinu za taratibu taratibu kuusumua, sababu ilikuwa si kitu rahisi tu kuteremka aya kuambia watu hakuna tena utumwa, kungeleta matatizo katika jamii. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa kuondosha utumwa, haukuwa kuleta utumwa, lakini ulidirika. Kwa hivyo ulipodirika utumwa, ulibidi baadhi ya ahkam ubaini, si kwa sababu mtumwa si binadamu kamili mbele ya Uislamu, la, ni kwa sababu mtumwa kwa vile alivyodirikwa na Uislamu alikuwa ni mtu hana uamuzi, ni mtu ametawaliwa. Kwa hivyo ikiwa ni mtu ametawaliwa hana uamuzi, hawezi kupewa hatamu za kuwaamulia watu ikiwa yeye hawezi kujiamulia nafsi yake. Ndio ikaja kwenye majukumu makubwa kama haya, ukaona huja sharti kwamba mtu awe ni nani? Ni muungwana. Hizi ndugu zangu ndio sharuti. Na ya mwisho, mtawala wa dola ya Kiislamu afaa awe ni tahar au tahir almaulid, awe amezaliwa mazazi matakatifu, yani mwana halali. Zeo zikubwa kama hizi katika Uislamu, wakataa Uislamu kutukua wana haramu, hawezi kuwa imamu wa Waislamu. Pia narudia, hana kosa ule kijana Ibnu Zina, hana kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, bali kosa ni la nani? La mzazi, ni wale waliozini. Waliyadhu billahi min dhalika, baina baba na mwanamke wakazini, kukapatikana kijana. Ule kijana hakuchangia wala hakuwa na uamuzi wala hakuwa na khiari katika mambo yale, na hana madhambi, lakini kuna majukumu fulani hawezi kuyatukua. Mingi yametajwa kwenye fiqh. Moja ni imamu, hawezi kuwa imamu wa dola ya Kiislamu, hawezi kuwa marja wa kufuatwa na watu katika fatwa, hawezi kuwa imamu katika swala. Baadhi ya watu wakiuliza mara nyingi, sasa ikiwa yeye hana kosa na hajafanya kosa lolote, kwa nini agandamizwe na tatizo si lake? Tutasema masala si ya kugandamiza, masala ni ya maslaha. Wajua madhambi, jamaa kuambia toba ya Mungu ni rahisi kuliko toba ya binadamu, sio? Toba ya Mungu ni rahisi kuliko toba ya binadamu. Saweza kuwa mtu pengine amefanya maasia nyaka ngia nyaka toka tangu kijana mpaka pengine kasikia nyaka 40, mpaka ikazoweka sura zake kwa wenye maasia, shajulikana kila amuonao ukimwona muona huyu ni mtu wa maasia, akatubia. Takunambia Mwenyezi Mungu atamkubalia toba au hamkubali? Atamkubalia kwa sharti zake. Akatubia, akarudi, akawa mtu wa Mungu mwema, msikitini, swala na nini, kila jambo la kheri uko yeye, mwadilifu kila kitu. Ile miaka 40 aweza kuifuta kwa watu? Kwenye buku la Mungu itafutwa. Lakini akitetea katiti tu katika kuzungumza na watu, atakumbushwa yale alokuwa akiyafanya, labda salama yake agure na mui.
Akiwa hata ye mwenyewe akiwa ataka kusahau ile tarikhi yake ya nyuma, afadhali basi aende akaishi na watu pia, ili jamaa saa zote wasimkere wakamkumbusha. Maana jamaa atakumfanyia na dashere. Wewe angalia siku hizi hapa unaweza kupata mtu amerudi kwa Mwenyezi Mungu, ameingia msikitini, tuangalie zile tabia zetu, tusikie kuna nani bwana umepigwa na waya? Yaani umerudi kwa Mungu, umepigwa na waya. Hii ndizo tabia za kibinadamu. Sasa tatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahala kama hapa, imamu wa dola au raisi ama kiongozi, si mahala pa Mungu peke yake. Hapa ni mahala pa kuwaendesha nani? Binadamu. Na kwa kadiri fulani ni lazima wale watakao kuendeshwa wawe watapaheshimu pale mahali. Na mwanaharamu katika mato ya kijamii huonekana ni mtu duni. Kwa Mwenyezi Mungu si hivyo. Lakini kijamii huwezi kubadilisha mitazamo ya kijamii, ndivyo ilivyo. Taona leo katika mitazamo ya kijamii watu wameangalia mwanaharamu ni mtu duni, ni mtu hawezi kuongoza yambo, ni mtu hawezi kufanya yambo, hivyo wamejihukumia wao. Sasa Uislamu ukiwa wataka kuja na kiongozi na aje na dola na ili ifaulu ile dola, itunde mtu ambaye kwamba watu hawezi kukubali kumfuata, waambie mfuateni huu, huwa maana imepanga kufaulu, imepanga kufeli. Sasa hapa ndipo mahala ilipokuja sharti ya kwamba mtawala lazima awe ni ibnu halal, awe tahir, so pale mahala ni pasafi. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitumi, japokuwa mitumi ilikuwa nyuma yao hakuna dini saa nyingine, lakini hakuna mtumi alizaliwa nje ya ndoa, hakuna. Sisi tunasoma saa zote, tuna mifano miwili twasoma. Twasoma kwenye Barazanji mathalan, fa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu Ta'ala min sifahi aljahiliya. Tumia ni ukarimu uloe, ni utukufu uloe. Fa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu Ta'ala min sifahi aljahiliya, ni utukufu uloe wa nasaba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisafisha na uchafu wa kijahilia. Mpaka kuna mwanamke mmoja alikuwa kila akimuona Abdullah babake Mtume alikimfuata ataka azini naye, maarufu katika sera hizi, riwayat tele ziko, akimfuata haswa mpaka akahubadilisha ndia, amwambia kujaribu kumvuta na kumwamsha hisia zake na nini, mpaka Abdullah alipoamua kumuoa Amina. Baada ya kumuoa Amina na kumingilia Amina, babake Mtume sallallahu alaihi wa sallam akarudi kupita tena ndia ile, amuona mwanamke yule hamuulizi tena kitu. Alikampata akamwambia, mbona siku hizi huniulizi tena chochote? Akamwambia, ile nuru uliyokuwa nayo imeweza kuitoa. Amwambia, mimi nilikuwa nikiiona nuru kwenye paa lako la uso, lakini kutoka uoe umuoe Amina haiko tena ile nuru, ni maana imeweza kwenda, yani kwa maana ya mimba ishatukuliwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo pale na sisi tutaposoma ziaratu warith, kumwambia nashhadu annaka kunta fil aslabil shamikha wal arhamil mutahhara lam tunajjiska aljahiliyatu bianjasiha wa lam tulbiska min mudlahimmati thiyabiha. Nashuhudia kwamba wewe umepita katika nyuti za maungo takatifu, yani umetembea kwenye mgongo baada ya mgongo na hukutoka kwa sifah. Sifaha yani ni zina, zote zimekwenda ndoa kwa ndoa. Wal arhamil mutahhara, na matumbo yamezosafishwa. Ndipo pale katika uwanda wa Karbala alipokuwa Ubaidullah ibn Ziyad amwambia Imam Husaini, lazima umbai Yazidi, taua moya katika mawili, Amwambia ni hatani nende zangu. Amwambia la, taua, imma tukuue ama ufanye nini? Ubai. Akazungumza maneno yake maarufu yale alionena, inna da'iya ibn da'i qad rakaza baina ithnatayn baina sillati wadhilla. Asema huyu antauza mimi mambo mawili huyu, ima nipigane au nikubali kudhalilika, nipige maondo nisareta. Amwambia wayaba Allahu minna dhalika, na Mungu akataa. Mungu anena walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin wayaba Allahu lana dhalika wa rasuluhu wa hujurun tabat wa tahurat. Subhanallah. Amwambia Mungu akataa na mtumi wake akataa, na ziveo zitakatifu zilotutukua sisi mimba zetu pia zakataa udhalilifu. Hapa Imam Hussein ashiria nani? Ashiria mababu zake, ashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ashiria watu kama kina Amina, ashiria watu kama kina Abdullah ambao walikataa udhalilifu. Amwambia wahujurun tabat wa tahurat. Kwa hivyo ndio utapata mitume aliwatagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa safi, hawakuwa na matatizo katika kuzaliwa, wa ila wapate kufanya nini? Kuathiri katika dawa zao. Hapa kwa ufupi ndio nitakoma katika nukta hii ya kuieleza sifa za huyu kiongozi. Kwa hivyo huyu ndio kiongozi anaomiliki utawala, ana sifa hizi. Lakini pamoja na sifa hizi, mwanachuoni awe mwadilifu, muyuzi wa siasa, kadha kadha, zote tulizozieleza, mahala pamoja nataka tukubaliane, si maasum. Yani hajafika kwenye kiwango cha kwamba hawezi kukosa kabisa. Na kukosa kuna sampuli nyingi, kuna kukosa kwa kusudi, kuna na kwa kukosa kwa upungufu wa kibinadamu. Sasa kiongozi huyu ataiendeshaje dola ya Kiislamu peke yake na kutakuwa na dhamana gani pamoja na sifa hizi zote alizonazo? Inshallah Imam Khomeini yani ati umma mzima kwa kichwa chake kimoya. Je, akipotoka nani atamnyosha? Sasa hapa ndipo tunataka tuitandaze sasa hii dola. Ni zombo gani ambazo twaweza kunena zitafanya kazi pamoja na huyu mtawala kwa ajili ya kumsaidia? Kwanza hawezi kuendesha mambo peke yake, kwa ajili ya kumlinda, kwa ajili ya kumnyosha akenda jongo. Ni zombo gani ambazo zitaingia? Ni zingi. Sasa mwanzo sisi tuanza na zitu zinazoitwa arkanul hukuma, nguzo za serikali. Serikali yote leo ulimwenguni uiwekeao mkono, ya kidini, isokuwa ya kidini, ya kidemokrasia, ya kikomunisti, serikali yoyote utaipata ina zombo zitatu za kimsingi, ndio ruhu ya serikali. Zaitwa katika istilahi za kisiasa waziamkuwa ni arkanul hukuma, au wengine huziamkuwa as-sulutatu thalath, pawa tatu hizi. Pawa ya kwanza au nguzo ya kwanza waiita as-sulta tashri'iyya, ambayo ndio ile parliament, bunge na wabunge. Ile ni nguzo ya kwanza katika serikali. Pili kwaitwa, chombo cha pili wakiita as-sulta at-tanfidhiyya, baraza la mawaziri. Baada ya bunge kuna baraza la nani? La mawaziri, ambalo ndio lasimamia kutekelezwa sheria zinazopitishwa na nani? Na bunge. Chombo cha tatu wanakiita ni as-sultatul qadaiya, Mahakama hizi, majaji na nini, utawala wa koti. Hizi ni nguzo ngapi? Tatu. Kwa hivyo sasa sisi mbali na imamu wa dola ya Kiislamu tunataka tuzitafute zombo hizi zitatu kwanza, ziko kwenye Qur'ani: bunge, baraza la mawaziri na mahakama na za majaji. Ziko kwenye Qur'ani zombo hizi zitatu? Na ikiwa ziko, ziko vipi? Na kazi zake ni vipi? Na je, dola ya Kiislamu mbali na kuwa na imamu yaweza kuwa bunge pambizoni? Na bunge lile wabunge wake ni kina nani? Na hutaguliwa? Na wakiwa hutaguliwa, hutaguliwa vipi? Na kwa zipimo gani? Na je, inao mawaziri? Hizi zombo zitatu nataka tuzijadili sasa. Na insha Allah taala nitaanza kimoya baada ya kimoya. Nazo kama dakika 5 tu kama introduction tu tuanze na bunge. Chombo cha kwanza ambacho tukiita as-sultatu tashri'iyya, bunge, parliament. Taban msamiati wa bunge au neno parliament msamiati pia umezaliwa hivi si kitambo. Kama ni kitambo simaanishi anawe miaka 50, 100, 2 wayuzia. Na ninapotaka mimi kwamba ni neno ambalo haliko katika teremka Qur'ani. Kati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iteremsha Qur'ani Maka alikuwa hakuna maneno haya. Kuliko kuna Darun Nadwa sijui. Sio? Kuna zile nyumba alikitaguliwa Makureshi wenyewe wakiketi wakipanga mambo. Hizi ndio zitu zilokuweko. Lakini kulikuwa hakuna neno bunge. Albarlaman wenyewe neno Kiarabu au majlisu tashri. Hiyo kitu cha kwanza. Pili, kilitukua neno la bunge kwa ruhu yake kidemokrasia. Kwanza tumenena neno hali kwenye Qur'ani kimatamshi, kwa ruhu yake ya kidemokrasia halikubaliani Uislamu. Kipi? Sababu bunge ni mahala pa kuweka sheria na kubuni sheria, kutunga sheria. Sisi tumenena katika Qur'ani hakuna mwenye uwezo wa kuweka sheria isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun humul fasiqun humul zalimun. Sasa ikiwa hatuna ruhan, hatuna sadan, hatuna ruhu bunge katika Uislamu, hatuna mwili, yani hatuna tamko. Lakini tukisoma katiba ya Jamhuri ya Kiislamu Irani tunaona liko bunge. Liko bunge, na nafikiri ndio watu mara huwa wakiuliza maswala, mbona kuna bunge na hutauliwa na kuna na rais? Sasa Uislamu wono ni upi? Ni demokrasia ama mvipi? Liko katika katiba bunge. Hata ukitaka niwasomee baadhi ya zifungu katika katiba, kifungu cha 6 sura ya kwanza. Yani na katiba, yajibu an tudara shu'unul biladi fi jamhuriyati Iran al-Islamiyya, ni lazima yapekeshwe mambo ya mii katika jamhuria ya Iran ya Kiislamu bil i'timadi ala ra'yi al-umma, kutegemea rai ya watu. Alladhi, na rai ya watu tutaipataje? Asema alladhi yatajalla, inaojitokeza bintikhab rais al-jamhuriyya, kwa kuchaguliwa raisi, a'dha'i majlis shura, au a'dha'i majlis shura ndio wabunge, na majlisi ashura alislami. Majlisi shura alislami la maanisha bunge, lakini angalia msamiati uliotumiwa, umetumiwa neno halikuitwa majlis tashri', ndio msamiati wa kidemokrasia maarufu. Sababu majlis tashri' ni mahala tashri' pa kuweka sheria, pa kuweka kanuni. Lakini angalia bunge wameliita majlisu shura alislami, kwa sababu tunao majlisu shura katika Qur'ani, hatuna parliament. Ni baraza si la kubuni sheria, ni baraza la kumshauri nani? Imam.
Imamu ndio anawapa fatwa, imamu ndio anawapa hukumu, ndio aliopewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Baraza Majlisi Shura limshauri, na kama lugha zake za zamani hazitoana na yeo, Majlisi Shura keti zitunde fatwa ile, izitie katika lugha za kisasa, izigawanye, iziteremshe katika maisha ziweze kutekelezwa. Hiyo kazi ya Majlisu Ashura Al-Islami. Kwa hivyo haya yako katika Qur'ani. Kwa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa amruhum shura bainahum washawiruhum fil amr, na hadithi kadha wa kadha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia kesho tutazieleza kwa urefu na talipanua zaidi hili bunge kulionesha lendaje na litafanya kazi vipi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.
لا إله إلا الله.